Asante sana ndugu mtangazaji, jina langu naitwa Daniel William Ndio, ni mkurugenzi wa huduma za udhibiti mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali. Kurugenzi yangu eneo moja hapo la usimamizi ni usimamizi wa matumizi salama ya kemikali nchini katika nyanja zote, kuanzia uingizaji, usambazaji, utumiaji, usafirishaji na njia nyingine ziwa zote za matumizi au za masuala ya kemikali, ili lengo kubwa ikiwa ni kulinda afya na mazingira ya Watanzania. Sasa leo tuna kikao na wadau hasa ambao wanaingiza kemikali, lakini kemikali hizo zenye sifa ya kuitwa kemikali bashirifu. Kemikali bashirifu maana yake ni kemikali ambazo zina matumizi ya kawaida, lakini zikichepushwa na kutumika vibaya ni malighafi ya kutengeneza dawa za kulevya. Kwa hiyo tuko hapa kwa kikao kifupi ili kukumbushana majukumu kwa waingizaji, wasambazaji na watumiaji mbalimbali ambao wanatumia hizi kemikali. Na sisi kwa upande wa serikali tupo mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali tunaosimamia sheria ya kemikali, lakini vile vile tuna wenzetu kutoka mamlaka ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa upande wa kudhibiti dawa za kulevya. Na usimamizi wa hizi kemikali bashirifu tunaofanya katika maeneo tunaofanya katika kutumia sheria zote mbili. Sheria ya kwanza ya kemikali. Sheria ya kemikali kwa maana kwamba hizi kemikali ambazo zinaweza kutumika kama malighafi kutengeneza dawa za kulevya bado ni kemikali ambazo matumizi ya kawaida. Utazikuta kemikali kama sulfuric acid zinatumika mashuleni kote, lakini ikitumika vibaya ni malighafi. Tuna kemikali kama acetone zinatumika katika matumizi ya kawaida. Tuna kemikali kama potassium permanganate. Kwa hiyo zipo nyingi ambazo zina matumizi ya kawaida. Zinapokuwa na matumizi ya kawaida zinasimamiwa, zinakuwa chini ya usimamizi wa sheria ya kemikali za viwanda majumbani ambako chini ya mamlaka ya mkuu wa serikali. Lakini inapotokea mtu amezichepusha akatumia kwa utaratibu ambao sio, au mtu akapatikana na zimiliki bila kuhakikisha kwamba anafuata taratibu hizo chini ya sheria ya kemikali, sheria zote mbili mhusika zinaweza kumtia hatiani. Sheria ya kemikali inaweza kumtia hatiani sambamba na sheria ya udhibiti na kupambana na dawa za kulevya inaweza kumtia hatiani, kwa maana kwamba anamiliki hizo kemikali kimakosa, na kama anamiliki makosa hatujui matumizi ya hizo kemikali, anaweza kutumia kwa masuala gani? Anaweza kutumia kwa madawa, kutengeneza dawa za kulevya, anaweza kutumia kwa taratibu zingine ambazo kwa kinyume cha sheria. Kwa hiyo tuko hapa kukumbushana sambamba na nani hao wanaoziingiza, wanaozisambaza, lakini hata wale wanaotumia, kukumbushana kila wajibu wa kila mmoja, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kila mmoja anakidhi matakwa ya sheria zote mbili, sheria ya kemikali za viwanda na majumbani chini ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali na sheria ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya iliyo chini ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tunacho hapo. Tunaongea na wadau, tunawaambia changamoto zilizopo, lakini baadaye tutakuwa na maazimio ya pamoja. Ila sasa tunapokwenda kwenye usimamizi tunakumbushana tulikubaliana hivi, kama hukufanya kama tulikubaliana basi mhusika tunamwajibisha, lakini wakifanya kama tutakavyokubaliana then tutahakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa salama, lakini tutapunguza hata hali hatarishi ya kuwa kwamba kemikali za matumizi ya kawaida kuchepusha na kutumia kwa matumizi mengine.
Mkurugenzi, hao ni wafanyabiashara wakubwa, lakini pia kuna wafanyabiashara wadogo wadogo. Je, ni mambo gani umegundua huenda kuna baadhi ya mambo ambayo wanakiuka kisheria, huenda kwa kujua au kuto kujua? Leo hii mmeweza kuwakumbusha. Karibu.
Kuna masuala kadhaa ambayo tunakumbushana. Kwa mfano, katika hali ya kawaida au kwa mujibu wa matakwa ya sheria, sheria inasema wewe uliye na kemikali lazima umesajiliwa, na yule unayemuuzia lazima naye amesajiliwa. Lakini hata kemikali zinazosafirisha hizi za dawa za kulevya za kemikali bashirifu, hata unaposafirisha kutoka pointi moja au kituo kimoja kwenda kituo kingine, lazima uwe na kibali kutoka kwenye mamlaka husika ambazo zina Kupa ili kuwa na utambuzi wa kwamba kitu fulani kinasafirishwa kutoka wapi kwenda wapi kwa ajili ya kuimarisha udhibiti. Sasa wakati mwingine unakuta kuna hizo changamoto ambazo tumezibaini na ndio maana tukaona tuitane hapa. Unakuta kwamba baadhi ya wauzaji hawafuati ama matakwa ya sheria kwamba anayemuuzia kweli au aliyesajiliwa. Kwa hiyo inapokuwa akimuuzia tu mtu yoyote, ufuatiliaji unakuwa mgumu, kwa sababu akimuuzia aliyesajiliwa inatupa nafasi sisi ya kufanya ufuatiliaji zaidi, kwa sababu tunakuwa tunamjua huyu kiasi fulani aliuza sehemu fulani. Kwa hiyo hata kama unataka kufuatilia ujue kimetumikaje inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo inapokuwa ameuza kwa mtu ambaye hajulikani, wewe hujamsajili, hana idhini ya kutumia, inakuwa ni vigumu sana kumfuatia mtu husika, kwa sababu wewe unakuwa huna taarifa zake. Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, hata kwenye eneo la kusafirisha, usafirisha kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, mara nyingi wanakuwa vibali hawaombi. Sasa kama mtu amenunua tu au ameuza kwa mtu akasafirisha kutoka labda Dar es Salaam kwenda Mwanza, kwenda Morogoro, kwenda wapi, kama mamlaka hazina taarifa, bado inakunyima ule uelewa wa kwamba kitu gani kinaendelea na ufuatilie wapi, kwa sababu inatakiwa tujue mnyororo mzima wa hizi kemikali zinaanzia wapi, zinaishia wapi, kiliingia kiasi gani, kiasi gani kimeuzwa kwa nani na kimetumiwa kwa mtumizi gani.
Kwa maana hiyo, kuanzia wafanyabiashara wakubwa, wakati mpaka watumiaji, unatoa wito gani?
Of course, kuanzia wafanyabiashara wakubwa mpaka na leo tumeanza na wale wakubwa ambao ni main distributors, na wakati ndo tunao. Na hawa tukiwaelimisha vizuri hawa wakafuata utaratibu wa kwamba hamna kumuuzia mtu kama hana kibali cha usajili au ana cheti cha usajili. Wakielewa kisha kwamba wanauzia wale ambao wana cheti cha usajili, ina maana hata wale wadogo wote hata kama hajasajili watalazimika kujisajili, kwa sababu kama hajaja kujisajili ina maana hataweza kupata hizo nini, kupata hizo kemikali ambazo tumia kama mali ghafi katika shughuli zake.
Ofisi ya Kanda ya Mashariki imejipanga katika kuongeza udhibiti wa kemikali bashirifu kwa kuhakikisha kwamba inawafikia wadau wengi inavyowezekana. Tumejipanga kwanza kuanzia na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO, kule huwa wanatoa mafunzo kwa wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo kila mwezi tunaenda kwa kutoa elimu. Lakini vile vile tunataka tuanze kutoa elimu kwenye mamlaka mbalimbali za vyuo vya ufundi VETA. Napo kule wanatoa elimu za ujasiriamali kwa kundi kubwa la vijana. Kwa hiyo napo tunataka tuende tukaanze kutoa elimu ya kujua madhara ya kemikali na taratibu zilizopo kabla hawajaanza kujishughulisha nazo. Lakini ukiacha hivyo, hata kwenye shule za sekondari, shule za msingi tumejipanga tuanzie huko chini kabisa kule, kwa wanafunzi wajue kwamba wakiona kemikali nyingine zinaweza zikatumika kutengeneza madawa ya kulevya, nyingine zinaweza zikawa zina madhara kwao. Kwa hiyo ndio tumejipanga kwa namna hiyo ofisi ya Kanda ya Mashariki.
Kwa majina naitwa Severa Samba kutoka kampuni ya Severa Enterprises. Haya mafunzo ya mkemia mkuu tumeyapokea vizuri na tunashukuru kwamba kuna uwazi mkubwa na kuna kueleweshwa vizuri, lakini pia kuna kufahamishwa kuhusu penalty ambazo zitatokana na makosa. Kwa hiyo inatusaidia sisi tuweze kuwa makini zaidi wakati tukisambaza na kutumia.
Unatoa wito gani kwa wafanyabiashara pia wadogo kabisa ambao mnawauzia?
Wito wangu unaotoa kwa wafanyabiashara ni kwamba waweze kwenda kujisajili ili waweze kufanya kazi kwa uhuru mkubwa.
Sure.
Asante.
Kwa majina anaitwa James Mapunda. Kwa kweli katika semina hii ya leo, naitwa James Mapunda, nawakilisha kampuni ya Prochem, inasambaza kemikali za viwandani na za migodini. Ni kweli kabisa kwamba hizi kemikali na kwa semina hii ya kwa mkemia mkuu wa serikali ni semina nzuri sana na inaleta uwiano mkubwa kwa watumiaji wa kemikali kuhakikisha wanatumia kemikali ambazo ni sahihi na ziko kwa muda ambao zinatumika katika muda ambao uliokusudiwa. Ni kweli semina hii ni nzuri na ni nzuri sana kwa hasa wasambazaji, kwa maana kwamba itawasaidia na kuona kwamba hata hawa wanaosambaza hizi kemikali kwamba wanaagiza kemikali ambazo ziko muda wake uko kamili na wanahakikisha zinaenda kwa wahusika kwa wakati mwafaka bila Kuuza kemikali ambazo zimeharibika au zimepita muda wake. Ya kiukweli mafunzo yanaendelea, ni mafunzo mazuri na hapa inaleta taswira nzima kwa nchi, kwa maana kwamba watu wanaelewa na watu wafahamu kwamba matumizi ya hizi kemikali wanazipata katika sehemu, I mean, tunaita reliable source. Hawa service provider wanaouza wahakikishe kwamba wanakidhi na wanafata sheria zote za kusambaza kemikali nchini.